Ebana, mtazamaji wa Umela Media, habari ni vipi? Kumekuwa na tetesi kuhusiana na mchezaji wa Young Africans Fiston Kalala Mayele kumalizana na baadhi ya klabu kadhaa za ndani na hata nje ya kimataifa. Nje of course, nje kwa maana ya kimataifa, kwa maana nje ya Tanzania. Sasa moja kati ya tetesi ambazo nimekutana nazo ni kwamba Fiston Kalala Mayele anawindwa hadi na matajiri wa Azam Football Club, kwa maana kwamba kuna eneo wanaona anaweza akawafaa Fiston Kalala Mayele. Lakini vile vile moja kati ya tetesi ambazo nimekutana nazo ni kwamba anawindwa hadi na matajiri wa Simba Sports Club, vile vile Fiston Kalala Mayele. Hali kadhalika moja kati ya club kubwa nchini Uarabuni, Pyramids of course. Pyramids na wenyewe wanawinda saini ya Fiston Kalala Mayele pamoja na klabu nyingi sana barani Afrika. Lakini yote kwa yote ni kwamba mpaka hivi sasa Fiston Kalala Mayele bado hajajitokeza hadharani kuthibitisha wazi kwamba anaondoka ndani ya Young Africans, zaidi ya kuishia kuandika baadhi ya maandishi ambayo yanakuwa ni tata, lakini yanakuwa hayana majibu kamili. Uongozi wa Young Africans na wenyewe bado haujajitokeza kuthibitisha kama Fiston Kalala Mayele anabakia ndani ya Young Africans au anaondoka. Zaidi na zaidi, kinachojulikana ni kwamba Fiston Kalala Mayele bado hana mkataba na Young Africans, mkataba wa mwaka mmoja ambao unakwisha mwaka 2024. Kwa mantikio ni kwamba bado hana msimu mmoja wa kuendelea kusakata kabumbu ndani ya Young Africans, lakini hiyo haizuii kwamba Fiston Kalala Mayele kuondoka ndani ya Young Africans kwa sababu anao uwezo. Kama mkataba wake unamruhusu kutoka, akatoka na akailipa Young Africans hizo gharama za mkataba wa mwaka mmoja uliosalia, alafu akaendelea na maisha yake. Mayele ni moja kati ya wachezaji ambao ni vipenzi vya mashabiki wa Young Africans kwa sababu amekuwa na uwezo wa kuamua matokeo pindi anapokuwa ndani ya uwanja. Michuano ya kimataifa amefanya vizuri kabisa kiasi cha kufikia hatua ya kuchukua kiatu cha mfungaji bora kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya CAF Confederation Cup. Hali kadhalika upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, huyu ndiye mfungaji bora wa msimu uliopita na huyu ndiye the MVP, mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa msimu uliopita. Kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele bado ni kizungumkuti ndani ya Young Africans, ni mguu ndani ni mguu nje, lakini asilimia kubwa zinavyoonyesha ni mguu nje. Maoni yako ni yapi? Young Africans inaweza ikateteleka kama Fiston Kalala Mayele ataondoka ndani ya Young Africa, au una mtazamo gani kuhusiana na hilo?